Taarifa zaidi ni kwamba wakati tuhuma za kuingizwa kwa kontena lenye silaha zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, jeshi la polisi la Tanzania limekanusha taarifa hizo likisema ni madai yasiyo na ukweli. Hayo yameelezwa na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania, kamishna msaidizi wa polisi ACP David Misime wakati akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumatatu Septemba 1, 2025 jijini Dodoma. Aliweza kusema taarifa hizo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao bila uthibitisho, jambo ambalo linaweza kuleta taharuki miongoni mwa wananchi. Hakuna kontena lenye silaha lililokamatwa, hizo taarifa ni za uongo, hazina ukweli wowote, amesema Kamanda Misime. Katika mazungumzo hayo, Kamanda Misime amekwenda mbali akiwaonya wananchi dhidi ya matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, akisema kuna baadhi wanaitumia vibaya kwa maslahi yao binafsi. Jeshi la polisi litachukua hatua kali za kisheria kwa wote watakaobainika kusambaza taarifa za uongo zinazoweza kuhatarisha amani ya nchi, amesisitiza Misime. Sasa kulikuwa na majibu ambayo dada yetu pia Mange Kimambi akaamua pia kumjibu pia Kamanda Misime mara baada ya kuweza kuzungumza hicho ambacho nimeweza kukizungumza. Yani nitanukuu kauli ambayo aliweza kuizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alisema kama ifuatavyo: sidhani kama Mtanzania alitegemea kuwa mngetoka hadharani na kukubali kuwa mtoto wa rais amepewa task force na usalama wa taifa na kwamba kaingiza kontena zima la silaha kwa ajili ya kuwadhuru watakaopinga serikali ya mama yake baada ya uchaguzi. Tatizo hiyo serikali ya huyo mama imekataliwa mpaka na watu walioko ndani ya hiyo serikali ndio wanaoleta taarifa. Naamini soon tutapata ushahidi kamili wa hilo kontena na nitawapostia hapa Watanzania. Watanzania, kama msipoandamana tarehe 29 na mkaruhusu huyo mama apishwe, nchi itakuwa very unsafe kwa wapinzani na wapingaji wa serikali yake. Na nina wataarifu kuwa mtu akipotea, akitekwa au kuuawa, msiulize nani kafanya, ni Abduli na task force yake aliyopewa na Mombo inafanya matukio hayo. Sasa ni moja kati ya kauli na majibu ambayo dada Mange Kimambi ameweza pia kumjibu pia Kamanda Misime mara baada ya kuweza kuzungumza na waandishi habari na kuweza kukanusha pia taarifa ambazo zilikuwa haziko sahihi kwa upande wa maelezo ambayo Mange Kimambi ameweza kutoa taarifa ambayo bado haina uthibitisho ndani yake.